Za asubuhi. Kwa jina naitwa Leo Ngowi, ni mwenyekiti wa jukwaa hili. Jukwaa hili linaitwa Tanzania Consumers Forum. Niko na viongozi wenzangu kutoka EWURA CCC pamoja na TCA CCC. Wenzetu wa Zanzibar wameturuhusu tuendelee kutoa ujumbe huu kwa umma, na hivyo tunatoa taarifa hii rasmi kwamba jukwaa hili limeandaa maadhimisho ya wiki ya mtumiaji duniani ambayo hufanyika kila tarehe 15 ya mwezi Machi. Kila mwaka hufanyika maadhimisho hayo, na kwa Tanzania kitaifa taadhimisha maadhimisho haya tarehe 15 jijini Mwanza, kwenye bwalo la jeshi lililoko kule Mwanza. Na tunategemea kwamba jukwaa hili ni jukwaa ambalo linaleta wataalamu mbalimbali kutoka sekta zote zinazodhibitiwa na zile ambazo hazidhibitiwi. Lengo la jukwaa hili ni kuleta watu kutoka sekta hizo kwa lengo la kujadiliana mambo mbalimbali ambayo yanagusa mtumiaji wa huduma hizi ambazo kwenye sekta ambazo zinazodhibitiwa na ambazo hazidhibitiwi. Kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni matumizi ya nishati na nishati mbadala. Kwa hiyo tunatoa elimu kumwezesha mtumiaji wa huduma hizi aweze kufahamu nini haki yake na nini wajibu wake katika matumizi haya. Kama tunavyofahamu, matumizi ya nishati duniani kote yamekuwa yakipanda bei. Tukiangalia kwamba diesel imepanda bei, petroli, mafuta ya taa pia. Na pale ambapo tunaona bidhaa hizi zikipanda bei, humwathiri moja kwa moja mtumiaji wa huduma, kwa maana kwamba mlaji wa kijijini au wa mijini hufanya bei ya vitu mbalimbali kuongezeka. Kwa hiyo jukwaa hili huwaleta watu hawa ili kupata fursa ya kuona nishati mbadala au nishati safi. Na nishati mbadala tunamaanisha kwamba kuna matumizi mbalimbali ya gesi majumbani, lakini pia gesi kwenye vyombo vya usafiri kama mabasi ya mijini, lakini pia kuna kwenye vyombo kama bajaji au bodaboda wanaweza kutumia pia nishati mbadala. Kwa hiyo jukwaa hili tumealika wataalamu mbalimbali, tutakuwa na wataalamu kutoka DIT, lakini pia tutakuwa na wataalamu kutoka TPDC ambao wanahusika na masuala ya uagizaji wa mafuta pamoja na gesi, na tutakuwa na wataalamu kutoka serikali mtandao, watakuja kuwaelimisha watu namna ya kutoa madukuduku yao kupitia mrejesho, ambapo watu wataweza kutoa malalamiko mbalimbali katika sekta zote ambazo watu pengine wanapata huduma ambazo hazikidhi viwango. Lakini pia jukwaa hili lina akisi azma ya serikali. Kama tulivyoona miezi kadhaa iliyopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihamasisha akina mama kutumia gesi majumbani. Kwa sisi kama taasisi za serikali tuliona dhamana ya kuwakilisha maslahi ya mtumiaji, tunawapa elimu watu ili wapate fursa ya kufahamu namna bora ya kutumia nishati ambayo ni safi, nishati ambayo bei yake ni rahisi ukilinganisha na matumizi mengine ya nishati ambayo tumeshazoea kama kuni, kama kupikia kuni au kutumia diesel ambazo bei yake ni kubwa na hivyo kuleta tija ndogo. Na kwa hivyo majukwaa haya kama nilivyosema hapo awali, sisi pamoja na wenzetu wa Zanzibar tutakuwepo Mwanza katika hali hiyo. Na jukwaa hili limekuwa ni jukwaa lenye mafanikio makubwa. Miongoni mwa mafanikio ambayo jukwaa hili limekuwa nayo ni pamoja na kumwezesha mwananchi kufahamu haki na wajibu wake, jambo la kwanza. Lakini pia jukwaa hili limewezesha wananchi mbalimbali kupata fidia pale ambapo wanapotumia bidhaa ambazo hazikidhi viwango. Limekuwa likiwawezesha hivyo, na limekuwa pia likishirikiana na serikali katika kupanga bei mbalimbali kwenye zile sekta zinazodhibitiwa. Na hapa naposema sekta zinazodhibitiwa ni pamoja na sekta inayodhibitiwa na mamlaka ya LATRA, mamlaka ya EWURA, mamlaka ya TCAA. Tumekuwa tukishiriki kwa uwazi kabisa katika hali ya kupanga bei. Hivyo kuelekea kilele hiki cha siku ya mtumiaji duniani ambayo tutaadhimisha tarehe 15, wadau mbalimbali watakuwepo, na tunaomba wananchi wa Mwanza hasa pamoja na maeneo mbalimbali wajitokeze ili kuweza kupata fursa ya kujadili kwa wazi masuala yote yanayoathiri utendaji kazi yanayotokana na nishati. Na basi majukwaa ambayo tunashirikiana nayo kwa ukaribu kabisa niseme ni tuko sisi LATRA CCC, tuko TCA CCC, EWURA CCC na ZFCT, ZFCC, na wenzetu wa FCC wao wataadhimisha kule Mbeya maadhimisho haya ili kupeleka ujumbe kwa Watanzania mbalimbali waweze kushiriki na kutoa maoni yao, nini kifanyike ili kufanya walao maisha yaweze kuwa bora na rahisi zaidi.
Naitwa Stella Lupimo, ni kaimu katibu mtendaji wa EWURA CCC. EWURA CCC ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji zinazodhibitiwa na EWURA. EWURA CCC ni miongoni mwa taasisi ambazo zinaunda TCF. Na katika maadhimisho haya ya siku ya mtumiaji kwa mwaka 2023, kama kauli mbiu ambayo mwenyekiti amekwisha kuisema, kumjengea uwezo mtumiaji ili afahamu matumizi ya nishati na nishati mbadala. Kwenye sekta hii sote tunafahamu kwamba tumekuwa ni moja ya wahanga, nchi yetu imekuwa ni moja ya wahanga ambao wamekumbwa na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa mwaka jana, kama tunavyoweza tukakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifungua kongamano kubwa ambalo lilifanyika hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine alikuwa anaongelea matumizi ya nishati safi. Kwa sasa ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu kuelekea maadhimisho ya siku ya mtumiaji, unaona kabisa kwamba jitihada zilizopo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu kwa wadau mbalimbali kuona umuhimu wa matumizi sahihi na ya nishati ili kwenda sambamba na hizo jitihada ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inazifanya ili kutoa mchango katika pia kutekeleza malengo ya Umoja wa Mataifa, lengo namba 7 na lengo namba 13 ambalo linautaka umma kutoa mchango wake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sisi sasa kama TCF tunaungaje hizo jitihada? Tunaunga jitihada hizo kwa kukutana na makundi mbalimbali na kuwahamasisha umuhimu wa wenyewe kwanza kuwa na mtizamo chanya katika kutumia nishati zingine katika kupikia na usafiri maofisini, na kuachana na nishati zingine ambazo zinatuletea majanga makubwa. Mathalan, kipindi cha nyuma tulishuhudia kulikuwa na upungufu wa maji unaotokana na ukame baada ya mvua kuchelewa kunyesha. Lakini hii yote ilisababishwa, tulivyoambiwa na wataalamu, kwamba ni uharibifu wa mazingira ambapo watu walikuwa wanakata miti kwenye vyanzo vya maji na hivyo kupelekea vile vyanzo vya maji kupunguza uzalishaji wa maji na hivyo maji kuwa na hayatoki, kwa maana ya kwamba kiwango cha kutosheleza mahitaji yaliyokuwa yanahitajika. Kwa hiyo sasa miti ile ilikuwa inakatwa kwa ajili ya kwenda kutumika kama nishati ya kuni na mkaa. Sasa kama sisi TCF tunafanyaje? Tuwaelimishe watu wetu kwamba hiyo ni athari kubwa, sio tu kwa wenyewe lakini pia kwa kizazi kijacho. Na namna ya kukabiliana nayo ni kuanza kuangalia namna gani tutatumia nishati mbadala, namna gani tutaongeza matumizi ya gesi majumbani, ni namna gani tutaongeza matumizi ya kutumia umeme, ni namna gani magari yetu na maofisini tutatumia nishati zingine ambazo haziathiri mazingira, lakini pia zinapelekea kwenye kufikia yale malengo ambayo na jitihada ambazo serikali ya awamu ya sita zinafanya kwa ajili pia ya kuweza kufikia yale malengo makubwa ya Umoja wa Mataifa, kwanza ya upatikanaji wa hizo nishati kwa bei nafuu, lakini pia katika jitihada za kujikinga na hilo janga kubwa la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tutajikita katika hilo, katika kusupport hizo initiatives za serikali, na huku tukijua kabisa kwamba kwa takwimu zilizopo kutoka ofisi ya Taifa ya Takwimu, ukiangalia zaidi ya nyumba asilimia 63.5 wanatumia nishati ya kuni.
Asilimia 63.5. Lakini pia ukija kwenye mkaa asilimia 26.2 wanatumia mkaa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hekari na hekari zinakatwa miti kwa ajili ya watu kupata nishati ya kupikia kwa maana ya kuni pamoja na mkaa. Ukija ukiangalia kwa takwimu hizo hizo zilizopo kwa sasa, gesi ni asilimia 5.1 tu ya wakazi ya watu ndo wanaotumia, huku umeme ikiwa ni asilimia 3. Kwa hiyo sasa tunataka kuhamasisha kupitia maonyesho haya, maadhimisho haya kwamba at least tupande katika matumizi ya umeme, katika matumizi pia ya gesi, ili tuweze kufikia yale malengo na kwamba tuhakikishe kwamba ukataji wa miti unamalizika kabisa, badala yake tutumie nishati mbadala. Kwa takwimu za TFS zinaonyesha kwamba zaidi ya ekari 300,000 huwa zinakatwa kila mwaka, kwa maana ya miti inakatwa kila mwaka kwa ajili ya matumizi hayo ya nishati majumbani, jambo ambalo sasa linapelekea kwenye aidha majanga ya kukosekana kwa mvua na mengine mengi ambayo yanashabihiana na
Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Innocent Kyara, ni katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji Huduma za Usafiri wa Anga. Hapa tulipo ndo makao makuu yetu ya ofisi ya Baraza la Ushauri la Watumiaji Huduma za Usafiri wa Anga. Kwa hiyo niwakaribishe sana ofisini kwetu. Kukiwa kuna swala lolote ambalo linahusu sekta ya usafiri wa anga, mnaweza mkakaribia tukaweza kushauriana katika namna bora ambayo itasaidia kuelimisha umma na watumiaji wa usafiri wa anga. Tukielekea katika siku yetu au maadhimisho ya siku ya mtumiaji, kwa sababu mtumiaji huyu ni mtu mmoja, lakini anaweza akakata cross sekta mbalimbali kama tulivyoweza kuona hapa. Ukichukulia mfano leo asubuhi ulivyoamka, pengine wakati unaoga ulitumia nishati, ulitumia maji. Kunyoosha nguo zako ukatumia nishati ya umeme. Wakati unapata kifungua kinywa ulitumia pengine sukari ambayo ni bidhaa. Kufika eneo hili umetumia usafiri wa barabarani na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtumiaji yule mmoja, lakini anatumia bidhaa au huduma mbalimbali ambazo zinakata cross sekta mbalimbali. Na kwa msingi huo huo pia ndio maana tukaamua kuunda hili jukwaa la mtumiaji ambalo lina bring together sekta zote, wasimamizi wote wanaotetea haki za mtumiaji kutoka katika huduma mbalimbali. Sasa kuelekea katika maadhimisho, tunayo kauli mbiu ya mwaka huu ambayo imelenga zaidi kumjengea uwezo mtumiaji katika matumizi ya nishati. Kauli mbiu hii imekuja wakati mahususi sababu tunafahamu mchango wa nishati katika kuendeleza ama kuchangia katika gharama za maisha ya Watanzania wote. Tukichukulia mathalan sisi katika usafiri wa anga, kwanza nishati yale mafuta ambayo yanatumika kuendesha ndege yanachangia kwa kiasi kikubwa zaidi ya 40% ya gharama za uendeshaji wa mashirika haya ya ndege. Kwa maana hiyo, kama gharama za uendeshaji zitakapokuwa kubwa, ule mzigo huwa unahamishwa kwa mtumiaji, kwa hata gharama za tiketi za ndege zile zinakuwa zinaongezeka. Lakini pia sekta ya usafiri wa anga ndiyo inayoongoza kwa wanasema kuemit ile hewa ya ukaa. Kwa maana hiyo, kama tutapokuwa tunatumia nishati mbadala, basi ni fursa zaidi nzuri kuweza kutunza mazingira yetu. Kwa wenzetu walioendelea huko, watumiaji wa usafiri wa anga wana katika kuexercise ile haki yao ya kufanya uchaguzi, wana nafasi kubwa ya kuchagua zile ndege. Kwa hiyo katika wakati wanafanya maamuzi ya shirika gani la ndege waweze kulitumia, wanaangalia pia masuala haya ya emission ya hewa ya ukaa. Kwa anaweza mtu asichague shirika moja kutokana tu na ndege ile ambayo inayotumika ina fulani inasifika kwamba inaweza inatunza yale mazingira. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha mtumiaji na nishati. Lakini pia kwa sasa hivi tunafahamu nchi yetu, tuko serikali yote kwa ujumla tunapambana katika jitihada za kupromote destination Tanzania, kwa maana ya kuhakikisha watu Mataifa mbalimbali yanakuja nchini kwetu kuweza kufahamu fursa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa kwetu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vitavutia watu kufika hapa nchini kwetu ni kuwepo kwa nishati hizi mbadala kuweza kuendesha shughuli mbalimbali. Katika upande huo kunayo fursa endapo gharama zetu za nishati zitakapokuwa katika affordable price. Maana yake ni ndege ambazo zinapita au zile za masafa marefu zinaweza zikapita hapa nchini kwetu zikajaza mafuta na kuweza kuendelea na safari nyinginezo huko katika safari zake nyinginezo. Na swala kama hili lipo, tumeona baadhi ya mashirika ya ndege ambayo yanafanya safari zake kuja hapa Tanzania yanaenda Zanzibar kwa ajili ya kujaza mafuta, sio kwenda kushusha abiria, sio kufanya, wanaenda Zanzibar kujaza mafuta then wanaweza wakaendelea na safari zao huko kwingineko. Kwa hiyo fursa ya au mchango wa nishati katika usafiri wa anga ni mchango ambao ni kwa kiwango kikubwa sana, naweza kusema hivyo. Na kwa kutambua hilo tumeona kama TCF iko haja ya kutengenezea kauli mbiu katika eneo hilo kwa lengo la kuwaongezea uelewa watumiaji wa hizi sekta mbalimbali ili kuweza kufahamu zile haki zao, lakini pia na wajibu. Na mwisho niungane na wenzangu kuwashukuru kwa kuweza kufika, na tunategemea katika siku za usoni tutaendelea kushirikiana zaidi kwa lengo la kupaza sauti zetu ili watumiaji wa hizi huduma mbalimbali waweze kusikia kutoka kwetu. Niwashukuru sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.